Jambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel. Tunaenda kuongelea mambo ya leo kwetu, mambo ya leo kwetu, lakini tutawapatia na page international, tunawapatia na page sportive pamoja na
Patrick wenu wa kila siku, tunafurahi tena sana, tunaamini kama mlamuka salama na tuko tena hapa kuwaletea maneno ambayo mnapenda kila siku, information zenu. Tunaongeza page ya sport na page ya information international juu mujue na vingine vyenyewe vinapitikana duniani kutokuwa tu hapa kwetu Kivu.
manake tuko direct hapa, kila kitu kyote kiko bien. Tuko hapa kwenye microphone ya Holly Officiel tukiwasalimia, tukiwaambia kabisa mambo iko namna gani. Patrick, Willy Ngoma anatangaza kusema ya kwamba watarudia 5 km tu.
Bon.
Eske hii ni kweli ama ni namna gani? Willy Ngoma anatangaza mwa hii asubuhi, anasema tutarudia 5 km na maposition zote zenye tuko ndani. Donc kwenye position iko 5 km.
Bon, sasa ni resultat kwanza kufatana na ile ma pourparlers balikuwamo, tunasema kama gouvernement tunatumika na hii njo ile mapreuve sasa tuliwaambia bachunge tu kiloko wakati ile maaccords azikuwe respecté, atuanze ona ma resultat twende munjia ya vita.
Gouvernement iko natumika. Ndio.
Sasa hivi tunaanza ona kwanza ma preuve ke ile ma nani ma accords balisigné Doha fasi yote kwa walikuwa wanaongea ba Washington, donc zinaanza tosha matunda.
Zinaanza tosha matunda.
Ndio kama banasema batareculer, donc kuko pression nyeko juu yao.
Desema binaonekana kama kuko pression mu niveau yote.
Alors que ni batu walikuwa bashasema abatatokaka, mais pourquoi banarudia les 5 km nyuma?
Ndio sasa hapa sasa njo problème. Banasema 5 km, kisha banasema hivi ezosi, banasema abata acha FARDC mu maeneo yenye banatoka. Njo condition 5 km, me abata acha FARDC mu maeneo yenye banatoka. Banasema bataachako sécurité, bataachia donc sécurité ya population, bataachia mu armée indépendant.
Bon, ile nao ni condition nao banatia parce que balisikia benye maaccords zinasema, nao wanaitika kwanza benye accords zinasema, kisha wanasema bataacha force indépendante. Sasa ile force yenye takuya ni force gani?
Na mimi ndio niko najiuliza force indépendant, na tunaya kama SADC baisha enda batarudia tena, wala tunaya kama EAC kabisa balifukuza mkongo.
Bashaenda pale. Sasa ndio tunaomba shi population tunakuwa machonjo, parce que ile force yenye batasema indépendante yenye takuwa, tujikaze tuangalie kama haiko bale batu benye tunaonaka tu yenye wanavalisha tenue ingine, parce que ni batu yenye ni bajanja na tunapasha kuwa bajanja tena kuwashinda, parce que shinyo tunaishi nao.
Tunakuwa chonjo kabisa.
Alors tutapenda tuangalie kwanza kama ile force indépendante nao basi ba proposer, basi tuangalie kama itapita wapi, itafika ae na iko composé na watu gani. Njo question ya kujiuliza sasa pour le moment, na tunachunga kwanza même si basha tangaza kisi batarudia, na tunapenda ku terrain tuone kisi wamerudia,
Donc tuone gisi wanafanya nini, banarudia.
banarudia.
Donc est-ce que population itabikamata namna gani?
Bon, pale kya kuomba population, parce que njo biko ba acteur ya terrain banajikaza, population njo inakuwa renseignement kwanza ya kwanza mu pays ni population, parce que nyinjo muko mu terrain, gouvernement iko kipale.
Ndio njo renseignement ya kwanza. Est-ce que zamani tulikuwa na yo vile kweli?
Bon, akili na mateso na chaka akili inafunguka hapa. Population ikuwe chonjo, basiache adui atufunike macho, aseme anarudia, kumbe analeta bengine bengine bale bale tu ba kufanya semblant.
Kumi analeta bengine.
Tunataka ile force ikuwe yenye gouvernement yetu na propose, nao wanapata accord, wanapata accord mwi 5 km.
Manake bagaoko bata bakirudia nyuma batenda mpaka wapi? Ile 5 km tunaweza isupposer inaweza kuwa kutoka Goma mpaka wapi?
Donc par exemple tuseme Position iko sakisi balikuwa na occuper ville ya Goma.
Vile ya Goma tuite position.
Si ndio? Njo position ni ville ya Goma.
Ni position ile Ni vile ya Goma.
Donc banarudia 5 km nyuma. Par exemple Goma na Sake kama ni ma 3 km
3 km.
je pense. Ville.
Maana wanaenda mpaka Masisi.
Donc wanaenda biko narudia, banarudia nyuma. Tena position yenyewe sasa kama bashakamata Nord-Kivu yote. Kama biko Masisi, tena watarudia wale wanatosha Goma, si watawakutana pale.
Biko hivi. Ni kusema 5 km ya kutoka Goma bataenda mpaka wapi? Rumangabo. Ndio 5 km.
Bale banakuwa pale na campement ya maki a partir ya ile mazone zote ziko Rumangabo zote banabakia nazo.
Donc zone zote Haiko vile. Haiko njo vile vitakuwa. Donc ni kusema bakitoka Mugoma 5 km banaenda mpaka Rumangabo. Bale bengine kule kwenye biko nao banakia banawakuta Rumangabo. Inakuwa iko compte tu 5 km.
Okay.
Donc ni kusema batakuwa nakutaniwa njo pale Rumangabo. Njo itakuwa centre yabo ya lie yabo ndi yenye banabakia nayo.
Yenye banabakia nayo. Bon.
Sasa bakishajilunda pale bote, ile force abayasema ni force gani? Ile force indépendant inakuya na contrôler sécurité ya fasi yote kwenye balitoka.
Ya ile fasi kwa baliacha.
Asa ma institution za gouvernement zinaanza tumika, ndiyo ziko mwako.
Zitatumika obe zitakuwa ai. Iko mwako.
Donc ma institution za gouvernement hapana sécurité kenye akitatumika ni basoda
Bon, administration tu njo inarudia natumika.
ya administration itarudia ma ile ma DGM, DGNRK, ma ANR, vile vyote mairie, vile vyote vinarudia comme habitude, unasikia bo.
Ma DGM, ma DGRNK. Okay.
Kisha bataangalia mubale ba bagahoko banaangalia sasa eske mubale eske tunaweza tuona maelema zingine zenye zitaingia mu hii institution ya nani ya gouvernement.
Mais ile ni nani, ni processus ingine ya mrefu parce que bashajigabulia mabiro, bashajigabulia mabiro, bashajigabulia administration yote ya province.
Ni processus ndio ni dialogue nayo.
Alors tuangalie sasa wanatoka sinabo kusema banatoka, eske ni armée yabo tu ou bien na administration yabo?
Donc ni kusema armée kwanza ndio itendile 5 km.
Mais administration yabo inabakia.
Administration sasa njo gouvernement, ile inakuwa système politique civile. E ile tunaweza itia ni politique civile. Sasa banasema no administration iko armée na administration iko sécurité.
Ndio. Ndio.
Donc ni kusema il faut banki itumike, il faut aéroport ifunguliwe, il faut soko nini mairie ifunguliwe juu ya ile masoko manini na nini, inafaa na vitu vyote sporo nini activité zote zikuwe active, lakini bashimamiwe na nani?
Ndio. Activité zote zinaendelea. Bon.
Na gouvernement. Sasa gouvernement ndio inaweza sema sasa hii administration yenye balikuwa nayo, unasikia, banaweza ichanga na administration ya leta, unasikia, kisha yote inatumikia fasi moja, wala
Ah, kuchangana mie sione kama vitawezekana parce que haiko groupe armé tena, bale biko ba terroriste, parce que terroriste anapishana sana na groupe armé
ba terroriste. Manake ni kusema bote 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 wanabeba Rumangabo.
normalement. Mais gisi walisema kwanza ni armée, donc shie au administration oui accord gisi wanasema ni armée ndio itatoka. Mimi nawaza armée yote peke itatoka, kisha administration yabo inabakia, mais kunakuwa benye batatu sécuriser force yengine.
Kunakuwa benye batatusécuriser force ingine yenye inakuwa pale juu ya sécurité yetu, si vile? Alors tunasema sasa hivi, eske ile administration nayo itaenda kule Rumangabo?
Bon, kufatana na koro na benye nani porte parole wa AFC M23 alisema kusema seme akuinclure sana juu administration, mais sasa shie njo tuchunge tuone après yako, après exécution yako, kisi bashetika batasugia kwanza nyuma, tuangalie administration yao, parce que mimi sizani kama batatosha ule gouverneur wao, bashajipanga kabisa. Tuangalie kama bitakuwa namna gani, tuangalie tagisi gouvernement yetu, parce que nayo iko natumika. Tunatuma tena malalamiko yetu tena ku gouvernement, inasema atupende ni administration yabo nayo inatutesa. Tunaangalia kisi batapata ingine ma solution, parce que bakitoka ni balikama wanasema M23 na inatoka make ni M23 yote normalement ndio sinapashwa kuwa ni M23 yote, parce que ni coalition AFC M23 yote inatoka.
Ma solution M23 yote inatoka yote. Una tunaweza furahi
Bon, na ni signe kwanza kuonesha kwanza gisi biko naenda biko na perdre pole pole, même si banajifaa baengambe abapenzi itika.
Ai. No, si njo mi nilikwambiaka kama ile kuperdre yabo, ile kusema sema hatutatoka hatutatoka, ile ni haya.
Ndio.
Na ile ma offensive biko enda wanafanya ma parti mbalimbali, ile ni haya baoneshe kama bangali na nguvu. Mais ukiangalia mzuri M23 nguvu tena haina.
Hapana,
Juu déjà ile nani diplomatie ilibanyonya nguvu yote tena vikakuwa nguvu sana.
inagani, ndio.
Acha kwa tuingie huku Kinshasa kidogo tuangalie vitu kwa nomination à la ANR, Tshisekedi alinommer tena watu
Bon, ile unaona ile agence ya ANR, Agence nationale de renseignement, ile ndio kusagisi cœur ya pays.
ANR. Kera pendi.
Juu nguvu ya pays ni renseignement, kukuwa na information na kukuwa na pas d'avance ku wengine ni renseignement. Alors kama na nommé bengine ba cadre ba ANR, siki aliona kuko
Nko mafaya.
mafai, na hiyo wakati njo wakati yenye ANR inawezi tumika sana kushinda ingine ma agence.
Et aussi il faut comme ça, il faut ANR itumike secrètement que visible.
Njo vile pa.
Ndio vile mimi ndeza waambie, il faut wanatumika secrètement. Puisque ANR yetu shie mbele tulikuwa tunaona ANR, unakutana mama mimi njo ANR.
Njo vile tu normalement. Unaambia niko ANR utanifanya nini? Hey. Agent secret ya kusema kisi niko agent secret, ça se passe nulle part.
Tuna secrète elle we.
Bona ni bon banaweza tumika na professionnalisme nao mulikuwa mafai wakati wanafika mpaka kudécouvrir vyote vinapitikana mu nchi yetu.
Mwinchi yetu. Donc unaona kulikuwa nani ba traître walikuwa mu ANR.
Donc ni kusaa ANR haikuwa natumika. Ndio na mwane ndio.
Unaona kama déjà juu ya nini mulikuwa mu wale ba traître, juu ANR yo peke ilikuwa inajionyesha. Donc unakutana mtu anasema mimi njo ANR.
Ndio. Niko ANR utanifanya nini?
Mimi niko ANR. Mutanifa nini? Unaona
Ndio vitu vya kujiuliza sana vile ni vitu vya kujiuliza.
ni vitu vya kujiuliza kama ANR inaweza kuwa iko visible. Ile kitu mwa kabisa mimi sionaka FBI iko visible mu Amerika.
Hapana, ni agent secret normalement. Identité yake haizi julikana, adresse yake haizi julikana, donc ni mtu mweko pale ku service ya pays, hana besoin ya kutosha identité yake. Normalement hivi vitu yenye hii nomination yenye president anakamata anafanya ni kitu moya ya maana sana na itasaidia ku sécurité nationale.
Itasaidia ku sécurité nationale yetu na ni kitu ya maana sana kabisa. Ndio maana Fatshi Béton anasema no omwe ni nommé bingine batu njo ananome Kalala Musungu Théophile Charles, eh? Yeye ko chef de département service intérieur, Piema Bikombi Gaston ni administrateur principal chef de département extérieur.
Gaston, administrateur principal, chef des départements service extérieur.
Unasikia kama hapa alifanya nomination ya nguvu, eh?
Tena ni kule kuba cadre parce que cadre akikuwa bien basi subalterne wote watafata norme zake.
Ndio, il faut que Fatshi Béton anome de nouveau ata ba général.
Bon, parce que ile nani
Ile génération ya zamani ile iko wote ni ya ba traître.
bon ni vitu yenye iko nafanya, ni vitu biko nafanya, iko natosha bamwa parce que armée ilikuwa ishakuwa infiltrée depuis zamani.
Eh? Donc il faut ilikuwa kwa infiltré kupitia ba général, si ni vile?
Ndio vile.
En tout cas hii kitu inaweza kuwa kitu ya mzuri sana wakati ambapo Fatshi anaendelea kufanya nomination za mzuri, anapiga kabisa 100%. Donc pale ni mzuri kabisa. Armée yetu inapasha ikuwe nguvu tena, armée yetu inafaa bakuwe na bale batu banaita ba psychologue juu ya kufundisha kabisa armée, kuwafundisha ya patriotisme.
Ndio. Déontologie ya armée ya ile kazi ndio ni ya maana sana.
Juu unaona armée yetu iko na problème ya patriotisme, eh? Abiko ba patriote. Tunaacha kwanza kusema bazalendo, tunasema armée nationale.
Bon, certains donc ba mu armée parce que kuko ba armée, kuko basoda bitu biko nagombana na roho na kuko bale sasa benye biko nagombana
Mi unajua ni siseme certain, eh? Juu nikisema certain maana benye wanagombana na roni aba basoda ya chini.
Ah, uko na raison.
Uko unaona benye wanagombana ni aba basoda ya chini. Sasa bale ba général, ndio maana siseme certain, bale ba général ya armée bale njo balipasha kuwa na ile esprit patriotisme. Juu huyu mtu wa chini haizi jiongoza peke. Tuliviona hapa Goma, eh?
Ndio.
Ba général wote balikamata fui bakakimbia Bukavu, bakaacha sasa bale ba Caporal bajiongoze bope.
Bajiongoze bo peke mama, vita ni commencement
Sasa ujulize kwanza balijikazaka, ujulize mtu uko napigana sans commandement, uko unaona, uliona we peke uliona, ulikuwa Goma sa vile shibo tulikuwa hapa Goma tulikimbia, uliona resistance yenye ilikuwa hapa ku aéroport, eh?
sana.
Bale ba JR balipigana bila balipigana kabisa, si vile?
Resistance ya nguvu sana tena na balikuwa bikuwa encerclé. Ndio.
Uliona resistance ilikuwa pale ku petite barrière, uliona we peke gisi gani bafiki balijikaza kabisa mu niveau moya ya nguvu na bakukuwa na commandement.
Ndio ya nguvu, tulikuwa sur terrain chez peke, mais bila commandement ni nguvu.
Sasa ujiulize bangikuwa na commandement na plan de guerre bangipigana
Ni nguvu. Bonjo vitu yenye ma nomination sasa, vitu yote ile vitu vyote vitachanger na tutona resultat to za mzuri, j'espère.
eh? Uko unaona? Donc population yetu ijiattendre ku mabadiliko fulani fulani yenye itaendelea kukua, si vile ikiendelea kuonekana kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa tukiwa pamoja nanyi kabisa mupage internationale. Tutaongelea nini?
Bon, gisi nani Israel ayo nasema ministre, premier ministre wao ye Benjamin Netanyahu anakwambia ye angali na plan zengine za guerre mubande ya Gaza ni Palestine. Banakwambia hapo frappe mpaka wa traquer Hamas wa mwisho ni wale wa rebelle benye banatatizaka Israel,
Hamas ni groupe ya rebelle, nabo ni ba Hamasien lakini.
rebelle islamique na vrai Palestine. Alors kisha balifaa invasion mu Israel, mu festival mwa Israel, baka kidnapper population israélienne ba mingi, bakinda Palestine. Alors Israel ika lancer offensive mu Gaza, jo même si décision za banao zilikuwa za nguvu, balibomolaka mugini muzima ma
Bomola mungini
avion de chasse, ma mirage ndio zina e bwana zinabomola mugini muzima.
ile vita za kule zinakuwa boga. Basi ujulize abana pori banapiga nyo mu maétages. Ujulize mule maétages muko watu wangapi? Wala isikie banaambia kwa watu mtoke, wala wanafanya kavi.
Njo nani iko na condamner Israel normalement ma décision zenye zina mettre population mu danger, parce que baliuaua saa iko masse Gaza ya ba déplacer, kuko crise alimentaire, njala. Mais à part cela, ule ministre anaendelea tu kulancer ile ma offensive za mataki kule.
Maoffensive za maattaques kule. Donc nikisema Benjamin Netanyahu yeye anasema tu mpaka nibomole mpaka nifike mwisho.
Bon, njo vile na ingine nani ni juu ya PAM ninatuconcerne shi batu ya Est.
Ndio.
PAM ina réclamé 270 millions de dollars juu ya crise alimentaire ya badéplacés yenye iko ku Est ya pays kwetu.
Wow. Donc baki bapatie les franga ba déplacer batakuwa bien
Bon, ni prévision yenye iko pendant 6 mois, haiko kusema déplacé atakuwa bien, hatakuwa bien, mais au moins batapiganisha kwanza kunjala, paske maisha ya déplacement iko maisha moya ya nguvu sana.
pendant 6 mois.
Unatoka mshamba yako, unatoka kwako, unaenda ishi mwasiwasi.
Wasiwasi.
Bon, ile itakuwa msaada ya nguvu sana ku
Est-ce que 270 millions de dollars ni franga ya mingi sana kusudi iene ba déplacer ifanye na ma besoin primaire za madawa na nini vitu vingine vyote?
Bon, ni ba spécialiste yenye bali établir ile budget.
Est-ce que le budget iko kidogo kweli? Selon mie nilipenda hata wafanye hata 500.
Donc c'est possible tuangalie kwanza, parce que ni budget ba spécialiste mu économie balifanya. Donc ba sonana biko na information, biko na information na ni nani ya 6 mois, ni ya 6 mois.
Ni ya 6 mois.
Alors atui kama 6 mois ingali mbele, kama wale wa déplacés watakuwa bayarudia kwa manyumba na mwi situation yetu, kama tunaona ile 6 mois na effort ze gouvernement iko nafanya inaweza enea na population iko bien, kila mtu asharudia kunyumba, ndio wenye tunaaminia. Na international ingine information internationale yenye tuko nayo ni juu ya sport, tunaenda nje.
Mbele ya kuingia ku sport mu quelques secondes, ni kusema Twirwaneho ilipigana na M23 ilipigana na Bazalendo kule ngambo za Itombwe mwaibu subuhi depuis 6h 5h mpaka sai tuko tunaongea biko banapigana na force kabisa patriotique pour de défense du Congo, Mouvement Libération Armée Espoir du Congo njo yenye iko inapigana kule. Huyu ni mzee Bolingo Olivier.
Bon, ba patriote ni ba mingi sana kabisa.
Okay, unaweza ponda subscribe, unaenda kulie yetu ya pale ku description chini ya titre.
Kuko malien mutaponda mnajiabonner na mwenye anapenda joindre Groupe famille ya Holly WhatsApp, ma discussion ni pale pale ko tout lien anacliquer.
Pale na tunasalimia watu wote biko mfamie kwanza.
Tunawasalimia sana na tunafurahi ku soutien yenu mnapatia chaîne na Mungu awabariki.
Page de sport.
Sport inaendelea, CHAN inaendelea nyako Kenya, Tanzania, Uganda 2025. Jana kulikuwa kulala mamatch na leo kwengine ma prévision. Senegal champion en titre mwalibeba edition yenye naisha, alicheza na Nigeria, bakaanza bien, bakaganye 1-0.
Baliganye Nigeria.
Nigeria 1-0. Na jirani yetu mwingine wa Congo Brazza na Guinea Conakry baligabula maalama, bakafaa MB partout. Leo ni match za groupe B tena Tanzanie pays organisateur inaingia en lice leo na 19h.
Groupe Maanake leo ni match kabisa. Ndakuwa kumache kabisa.
Tanzania anacheza na Mauritanie na Burkina Faso anacheza na nani na Angola.
Ni Mauritania. Shi tutacheza dimanche tena.
Tutacheza dimanche, tutacheza kesho be mercredi.
Kesho le mercredi.
Kesho lo mercredi dimanche tutacheza jeudi be vendredi parce que tutaangalia tena ingine information ku edition zetu zenye zinakuya mchana ya 14h, tunabaletea ma information zingine zote precision.
Zinakuya. Tutawapatia kabisa mchana ya ma precision ma 15h 16h parce que tunafanya information nyuma kidogo, tutakuwa na karetare kadogo juu batu wapate kwanza jinsi ya kuangalia, kisha ma 16h 17h tutakuwa tushawapatia information ya pili kabisa, na itakuwa mzuri sana.
Tunapitisha information ingine. Mujabone ma lien tushajibatilia, mwanapenda réagir ku WhatsApp, anatupiga tu pale ku lien ya groupe WhatsApp. Mwenye anapenda ajiabone kuko lien ya kujiabone na mkwe wengi musapoti channel yenu.
Musapoti channel yenu na ni kitu ya mzuri sana wandugu wapendwa, ni kuambie tu kama Bolingo ameendelea kupiga kabisa Twirwaneho na huko kabisa ngambo ya Minembwe huko kabisa bitu bina yoyoma na wameanza kufukuza kabisa vizuri vizuri awa vinyanguzi wa Twirwaneho na Redi Tabara. Na hapa kabisa tumetia ukomo wetu wa sasa hivi, nikiambia Patrick Elaga
Mchana mwema kwenu nyote na rendez-vous ni 16h ku information yetu ya mchana.
16h à 17h, information yetu ya mchana kabisa. Ciao.